Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, kwa walipo wadau wengi sana na mimi Captain Fantastic utanikuta maeneo hayo, na lengo kubwa ni kuzungumza la kimichezo. Tuna leo niko maeneo ya Sinza Kijiweni, kijiwe maarufu kabisa cha Umoja wa Mafundi Ujenzi, na mimi kama mimi Captain Fantastic sichagui kile kijiwe cha kahawa tu peke yake, lakini nitafika katika vijiwe vyote ambavyo kuna wadau wa michezo ambao wanazungumza yale ya kimichezo, na mimi Captain Fantastic nitatia timu, nitazungumza na wale wale ambao wanazungumza yale ya kimichezo, kwa maana tuko katika lugha moja. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokea ndani ya Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko maeneo ya Sinza Kijiweni, na hiki ni kijiwe cha Umoja wa Mafundi Ujenzi. Bwana, habari yako? Wema kabisa.
Mzuri, habari yako mwandishi? Safi kabisa.
Hivi kitu gani ambacho kilipelekea mkaamua kujikusanya mafundi ujenzi wote na kuanzisha kijiwe kama hiki? Lengo kubwa lilikuwa ni nini?
Ya lengo kubwa ilikuwa ni kutafuta ajira, si ni wajasiriamali. Yaani si tuko sekta ya informal sector.
Naam.
Ndio sisi hapa.
Kwa hiyo mkajikusanya wote kwa umoja wenu mkasema,
Tukajikusanya kama hivi kwa umoja wetu, tukasema tunatafuta kazi, mafundi mbalimbali unaowaona hapa. Mafundi chuma, mafundi tiles, mafundi uwashi, mafundi, yaani fani zote kuhusu nyumba ziko hapa.
kwa mimi nikitaka kujengewa nyumba yangu ina maana hapa itaisha hapa hapa.
Unakabidhiwa funguo.
Acha bwana.
Yes, kila kitu.
Bwana, kama ulivyosikia hapo, Umoja wa Mafundi Ujenzi wamejikusanya kwa umoja wao ili kutafuta ile ajira ambayo haipatikani kirahisi sana, lakini wao wakasema kwamba na tunakusanyana hapa, kitakachopatikana kitapatikana hivyo hivyo. Na leo tuko na mada mbili. Kilicholeta sio kuhusiana na ujenzi, ni kuhusiana na mpira kama ilivyo ada ya Captain Fantastic kwamba tapita katika kila kijiwe kwenda kuzungumza yale ya kimichezo. Tuna leo tuko na mada mbili, kama unavyoona kijiwe kimeshiba na wadau ni wengi sana. Kwa hiyo nikitoa mada moja hawatochangia watu wote au yale maneno yataisha mdomoni na watu wengine hawatozungumza chochote. Niko na mada mbili kuhusiana na Simba Sports Club, mabingwa wa nchi ambao wao wameenda kuchukua kwa mara ya 4 mfululizo. Yapi ya kuongelewa kwamba timu nyingine zinasindikiza tu kwamba Simba ndo ametawala soka la Tanzania na hakuna mbabe mwingine yote ambaye anakuja kuibuka hapa katikati, au yale maneno ya Haji Manara yatatimia kwamba back to back 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini vile vile tuko na mada nyingine kuhusiana na kule Kigoma mwisho wa leli, nani ambaye ataenda kuibuka mshindi? Tunafahamu kwamba mechi ya kwanza Simba mnyama alikufa goli 1-0 la Zawadi Mauya. Vipi ataenda kulipa kisasi kule Kigoma? Yote kwa yote tutaenda kuwasikiliza wale mashabiki watazungumza kitu gani kuhusiana na mada hizo mbili. Yoyote ambaye ataenda kudumbukia kwenye mada moja, mimi nitaungana naye pamoja sawia kabisa. El Capitano hapa, pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_TZA, ni follow na mimi nitakufollow back. Narudi kwako tena kwa mara nyingine baada ya kuniambia kuhusiana na mafundi ujenzi, lakini tuko na mada mbili hapa. Wewe kwanza nikujue ni shabiki wa timu gani?
Mida Young Africans.
Da Young Africans. Kwa sasa hivi nyinyi ndo mpo kifua mbele sasa kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 25.
Mwananchi.
Yapi matumaini yako? Mnaenda kupiga pale pale mlipopiga au Simba anaenda kuwawini?
Tuenda kutonesha pale pale kwenye kidonda. Tena sasa hivi zitaongezeka kidogo, sio moja tena. Tutawapiga zaidi ya mbili.
Mtapiga zaidi ya mbili. Jeuri inatoka wapi?
Tuko vizuri, si sometime wametugawanya wao tukiaina, lakini sasa hivi tangu tufanye ule mkutano wa mabadiliko ule, Yanga iko hii moja.
Moja.
Kwa hivyo nguvu
Nani aliwagawanya?
ni jamii sometimes, si unajua wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanasimamishana, mkemika tumesimamishwa, yani unavyojua tena, so association hizi. Lakini sasa mwisho wa siku sasa hivi ipo klabu kama klabu
Kwa hiyo mna matumaini makubwa kuelekea katika mchezo huu.
makubwa mno wa mchezo huo, na baadaye mbele tutaendelea vizuri.
Lakini Simba Sports Club anachukua ubingwa kwa mara ya 4. Hampo kwenye ligi kuu.
Simba Sports Club anachukua kwa mara ya nne, ina maana kachukua nafasi yetu sisi. Sisi tulichukua mara tatu mfululizo yeye akiwepo.
Lakini kawazidi sasa, kachukua mara 4 hii sasa. Na Haji anasema back to back 10. Yaani paka tunapozungumza 2030 huko ngapi, yeye Simba ndo atakuwa anapiga mzigo huu.
Hiyo Haji kalewa furaha kwa pale alipo, lakini sisi tunamhakikishia mwaka wake wa mwisho ndio huu wa nne. Hiyo kinachofuata tunaanza wenyewe sasa.
Bwana, habari yako?
Ah, salama tu.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Shabiki wa?
Simba Sports Club.
Unasikia maneno ya nani yako huko?
Naam, namsikia.
Anasema kwamba nyinyi mmemshikia tu ubingwa huu, lakini msimu ujao kanunua basi lile litawapeleka mikoa mbalimbali, aenda kuchukua.
Hapana, hilo swala kwanza aliache kabisa, swala la kuchukua ubingwa kwa mara hii nyingine hiyo. Sisi hivi sasa bado tuna mara tatu nzima kuendelea na ubingwa. Sio hiyo ubingwa huu, mara tatu.
Yaani kwa maana yani hapo hii mara 4 inakuwa 7.
Hivi sasa mara nne, bado mara tatu. Yeah.
Jumlisha zile Manara inakuwa 10.
Ndio hivyo.
Kuelekea mchezo wa tarehe 25 Kigoma unauzungumziaje?
Tarehe 25 Kigoma hii tumepoteza tu kwa sababu walikuwa hawana jambo lolote litakalotufanya tukose ubingwa, ndio maana. Lakini hivi sasa kule kuna mambo yanajitokeza. Hivi sasa kule kuwapiga basi ni tatu, wamekoswa hapo ni tatu, lakini sio kwamba wao tena watufunge tena sisi. Mabingwa wa nchi hii ni nani kwanza? Wao wenyewe wanatetemeka, wanajua kwamba bingwa nani wanapocheza na sisi, ila wakipata kigoli chao ndio kama hivyo wanatetemeka, oh sijui nini tunafunga mbili. Wewe utafunga mbili utamfunga bingwa?
Si ndio anamfunga mara kwanza, si ulikuwa bingwa tayari yani?
Haiwezekani, haiwezekani.
Yaani wewe mara ya kwanza ulikuwa na uhakika kwamba naenda kuchukua ubingwa, lakini akakushona.
Ubingwa sisi tukaona kuchukulia kwa ndugu yetu kwanza tumuhifadhi kidogo, naye kwanza afurahi, kwa sababu tungempiga mmoja naye asingefurahi, angeongea nini sasa kwa sasa hivi? Ndio maana tukamwacha kwanza naye afurahi kidogo. Hivi sasa tunaenda wenyewe tunachukua tena, au anachukua tatu, alafu sisi tunakaa kimya.
Au sio? Mambo vipi?
Mambo safi ndugu mtangazaji.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Shabiki wa
Mimi shabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans.
majina yako?
Jina langu mimi naitwa Ali Mpepo, na ziada yangu ndugu mtangazaji, hapa upo katika eneo la mafundi wa jenzi, lakini mimi sio mfundi mjenzi, mimi ni mkulima.
Wewe ni mkulima.
Mimi ni mkulima.
Lakini unaingia mumu vile vile.
Ninaingia na nimefurahi sana, nimewafuateni nyinyi baada ya kuona kwamba ni kipindi cha michezo, ndio mimi nikaamua nije hapa. Mimi na machache tu. Kama nipo tayari, kama upo tayari mtangazaji kuniruhusu kuongea hayo machache, iwe furaha kwa wenzangu.
Mimi nataka uyaongee hapa kwa sababu upo kijiweni na tunazungumza tukiwa kijiweni.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Piga neno bwana.
Ni hivi mtangazaji, Simba ni moja ya timu ambayo inafuata taratibu za utamaduni wake, na utamaduni wake bwana, si mpira wa miguu, wanafuata utamaduni. Sheria zao Simba ni sheria za utamaduni. Kwa maana ndio maana Simba hata ukiwaambia waje uwanjani saa 10, alafu ukienda pale ukaambia hii mechi badala saa 10 tucheze saa 9 ya usiku, Simba wapo tayari. Lakini kwa masuala hayo kwa Yanga hakuna. Unanisikia vizuri bwana. Na kuhusiana Simba kuchukua huu ushindi mara 4, bwana, ushindi mara 4. Simba ni timu ya fukunyuku fukunyuku sana, ya pita pita huku na kule.
Acha bwana, fukunyuku ndo nini?
Samahani kidogo, yani zile mbinu mbinu za ujanja ujanja nje ya uwanja. Nje ya uwanja zimejaa sana. Na nasema kama Simba ni moja ya timu ambayo kwamba kama timu ambayo ya comedy. Sasa na imani kwa hii awamu inayokuja Simba watulie, na mdogo wangu bwana Manara asubiri habari yake, maneno yake yote atakuja kuona vizuri. Simba watapigwa bao tu. Ila nilichokigundua kitu kimoja, Yanga wamebaini kitu kimoja, kumbe Simba ukiwafunga tu wanamchukua yule mchezaji. Sasa sisi tumeona kama Simba ukiwafunga bao 4 watamaliza wachezaji wetu wote 4. Kwa hiyo tunapiga moja moja tu. Moja moja tu.
Kwa hiyo Zawadi anaweza kaenda na kwako. Zawadi anaweza kaenda kwako.
Tumemdhibiti sasa, tushajua tabia yao, tumemdhibiti, tushamnyosha kidole bwana mdogo huu, ushafunga hapa, tulia. Hata kukufuata kwa mzigo aina gani usiende kwao. Simba sifa yao kubwa, ili uende kwao wafunge. Ukiwafunga Simba basi umekwenda kwao.
Tarehe 25 vipi?
Tarehe 25 ushindi kaka, usikuwa na maulizo. Tarehe 25 ushindi usikuwa na maulizo, na lazima mtangazaji ufahamu kama Yanga ni timu kubwa Afrika. Yanga ni timu ambayo kwamba ina vishindo vya mambo yote ya ushindi, na Yanga ndio timu pekee ambayo kwamba nguzo ya Afrika kaka. Mengineo tuachie walimwengu na mambo yao kaka.
Sogea kwa hivi kidogo nizungumze na Elia hapo, nizungumze na Faza kidogo.
Ongea naye, ongea naye.
Habari yako Faza?
Safi bwana.
Kwema kabisa. Labda nikutambue kwa majina yako.
Kwema tu. Mimi Mohamed Simulizi,
Shabiki wa?
shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Umesikia maneno ya mtani wako lakini hapa anavyoamwaga.
Nimeyasikia, lakini kuongea kwao sio kwamba kusema kwamba ni hayo ni maji ya moto tu, hayaunguzi nyumba.
Aunguze nyumba. Ila anaunguza mwili haya.
Ni mwili tu, lakini huwezi kufa na huwezi kufanya.
Lakini utapata tabu.
Tabu ndio itakuwepo, lakini sio sana.
Kwa hiyo nyinyi mmepata tabu.
Sio sana. Sio sana.
Mmefungwa goli 1-0 kwenye ligi.
Ni kawaida tu.
Kwa hiyo sasa hivi mmenyong'onyea kuelekea katika fainali.
Kufungwa ni kawaida, hakuna cha kunyong'onyea wala cha kuumwa, hakuna. Cha kuumwa hamna.
Uone unaionaje tarehe 25?
Tarehe 25 ikifika ujio hao ni kichapo tu basi.
Kichapo tu.
Basi.
Ila mmetoka kufungwa goli moja, jeuri mnaipata wapi?
Hiyo kufungwa wewe, kwa sababu kufungwa timu utapoingia kuna kufungwa, kuna kushindwa na kuna unaona.
Toa sare.
Kwa hiyo hicho kitu
Kwa hiyo tarehe 25 oya oya huko.
Oya oya tu.
Eh bwana, hao ni mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga. Nimemaliza ukanda huu hapa uliowasikiliza hapa, kuna mashabiki wamejigawa vizuri kabisa, wa Simba wawili, wa Yanga wawili. Niko na mashabiki wengine hapa. Unaruhusu nikae kwa hapo kidogo? Hapo unaruhusu nikae kwa hapo? Nakaa kwa hapa ili nipige huku na huku. Bwana, niko katika kijiwe bado naendelea kupigia zengwe. Niko na kikombe changu cha kahawa hapa kinaendelea, kipo vizuri kabisa na kijaisha. Habari yako mzee?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Shabiki wa
Young Africans.
Shabiki wa alimaliza wa Simba kule anasema kwamba wamewaachieni kwa sababu mna ujio mpya wa basi, wanataka wasimfukuzishe Manji mapema, Manji aione kama timu ile bado ipo ina uimara wake, na ndio maana wakawaachieni muwafunge goli moja ili kusudi mje Kigoma.
Nikwambie ndugu mtangazaji, Simba wamezoea sana kuongea mambo mengi tu wanaongea, lakini mpira hauchezwi kwenye mdomo, mpira unachezwa uwanjani. Hizo historia zote anazozifanya Simba, yeye Yanga kashazipita tayari.
Kwa hiyo wanataka uende shirikisho
mara vibaya mno
kuliko klabu bingwa. Lakini klabu bingwa ndo kuna mtonyo mwingi kule.
Yaani ngoja basi nikwambie, labda kuna kipengele fulani wewe hujakielewa. Yaani Yanga na Simba, Yanga kama atachukua klabu, kama atachukua nafasi ya pili katika ligi, alafu atachukua nafasi, atachukua FA, bado nafasi ya shirikisho atamwachia mshindi wa tatu. Yanga atakwenda klabu bingwa pamoja na Simba.
Kwa hiyo unataka kwenda klabu bingwa FA.
Mimi nataka niende klabu bingwa alafu na FA nichukue vile vile.
Ili ujibebe mwenyewe.
Nijibebe mwenyewe ili niachane na ile zana kwamba nimebebwa. Hapana, nataka nichukue ubingwa ili niende kwa jasho langu sio kwa kubebwa kwa mimi mwenyewe.
mwenyewe, Habari yako blaza?
Mzuri bwana.
Wema kabisa.
Kwema.
Wanakutambua kwa majina gani?
Seif Suleiman au AKA Mwogo.
Shabiki wa?
Shabiki wa Yanga.
Yanga Afrika. Anayeongea hapa jirani yako ni yale yale ambayo unataka kuongea wewe au kuna mengine hapa?
Au ya 60 na ya 70 siwezi mimi kuyakumbuka.
Unaionaje tarehe 25?
Tarehe 25 Simba tunamuua.
Mnamuua. Jeuri mnaipata wapi au ndo goli moja ile wanasema nyela kubahatisha?
Jeuri tumeipata hapa kusema maana wachezaji wetu sio kuokota okotwa na kule tunaenda kumuumiza vile kwa wachezaji hao kuokota okotwa.
Kwa hiyo una uhakika tarehe 25 tuandae mabasi ya kuwapokea Dar es Salaam. Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga wanapojinasibu hivyo kama unavyowasikia wenyewe kwamba tuandae mabasi ya kuwapokea. Si basi jipya lipo la kuwapokea lile?
Basi lipo jipya kabisa.
Ndio lipo umetengenezwa sasa hivi.
Hakiko kwenye matengenezo, tumenunua chuma kingine kipya. Gharama yake na uwezo wa kuinunua ile Simba yote ile pale.
Acha bwana.
Gharama yake ile basi.
Simba nao wamenunua basi juzi juzi tu hapa.
Basi lao sio lile la mtindo wa kizamani, sisi tuna la kisasa sasa hivi.
Bwana, unasikia lakini maneno hayo hizo tabu za mashabiki. Habari yako Faza?
Safi, hali vipi?
Mimi nimefika hapa nimeambiwa wewe ndio shabiki wa Azam pekee.
Ndio mimi peke yangu.
Unaonaje wazee wenzio hawa jinsi ambavyo wanavyopelekana hivi? Simba kapotea goli 1-0 katika mechi ya ligi ya mwisho hapa, lakini wanaenda katika fainali ya FA. Wewe ukiwa kama shabiki wa Azam, una neno gani la kuwaambia hawa kuelekea katika mchezo wao?
Mimi neno langu kwamba Simba ni timu nzuri, Yanga ni timu nzuri, lakini kwa maandalizi ya Yanga pamoja ni mimi ni Azam, Yanga imejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo nina uhakika Yanga itashinda.
Jamaa mmoja anaguna anasema kwamba itakuwa wewe zamani ulikuwa Yanga, kwa hiyo baada kuona Yanga ipo katika ulege ulege ukahamia Azam.
Hapana, hapana, hapana. Azam ni shina kwa sababu nimezaliwa. Azam sikazaliwa juzi. Ina maana kabla ya Simba, kabla kwa Azam, ina maana kulikuwa na mahali nipo. Lakini kwa sasa hivi msimamo wangu Azam.
Lakini kuna kabla kwenda Azam kuna mahali ulikuwepo.
Ndio nazungumza, kuna mahali nilikuwepo, lakini siwezi kusema sasa nilikuwa wapi. Lakini kwa sasa hivi nasimamia nilipo.
Mimi nitapajua tulikuwa kwa sababu nitakapozunguka hapa watu wataniambia tu bwana wewe alikuwa sehemu fulani huyu. Au alikuwa kwenu huyu?
Yeah.
Alikuwa kwenu nini?
Wapi?
Huyu kabla kwenda Azam.
Alikuwa kwetu.
Alikuwa kwenu? Unaona sasa mapema kabla tujafika mbali. Nimeambiwa hapa hapa. Vipi wewe Azam unakwama wapi? Kwa sababu misimu kadhaa hapa tangu uchukue ubingwa hujaonesha cheche yote. Unaonyesha cheche raundi ya kwanza, raundi ya pili, watu wanakupiga piga, unaenda nafasi ya tatu. Kitu gani kinakukwamisha?
Azam kimenikwamisha hasa uongozi uliopita baada ya kuwaacha kina Kapombe na kina Manula na kina Erasto. Kwa hiyo pale ndio Azam tukapotea, na ndio hilo sababisha Simba leo anafanya vizuri kwa sababu asilimia kubwa wale ndio wanawatumia. Kwa hiyo Azam tulikwamia pale, lakini sasa hivi tumejipanga vizuri. Mwakani Azam utaijua kama ni ya Chamazi au ya Morogoro.
Kwa hiyo mwakani tutegemea
Yaani Azam mpya, ubingwa upo kama kawaida mwakani.
Kwa Simba hii na Yanga sasa hivi.
Yaani hawa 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 hawa. Yaani mwaka huu tunatengeneza kikosi ambacho kitakuwa kizuri mno.
Au Simba wote unaona wazuri, Yanga wazuri, lakini watakaa kwa Azam.
Bwana, huyu ni shabiki wa Azam naye vile vile akitoa baraka zake kuelekea katika mchezo utakaoenda kuchezwa kule Kigoma. Lakini vile vile kabla sijafika mbali, kwa sababu nilipanga niseme niwaulize waliobaki, bwana huyu kabla ya kuwa Azam alikuwa upande gani? Lakini mtu ameniambia kwamba alikuwa Yanga Afrika, kwa hiyo tawi la Yanga Afrika sio na nafasi amewapa Yanga Afrika kuelekea Kigoma. Habari yako?
Safi za leo.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Wanakutambua kama
Kama mimi nimefika hapa fundi ujenzi Sinza Kijiweni. Yanga swaiba yangu, Simba swaiba yangu, siwezi nikabagua huyu nani huyu nani.
Wewe wapi?
Wote ni maswaiba wangu.
Wewe uko timu gani?
Yanga
Lakini Simba vile vile unaipenda.
naipenda vile vile sababu wote ni binadamu kama mimi, au wote wana michezo kama ni mimi.
Bwana unakubaliana naye lakini
Kwa hilo siwezi kukubaliana naye.
kwamba yeye yani yuko Yanga lakini hata Simba vile vile anaikubali.
Kwa Simba mimi huyo atakuwa ni Simba kwa sababu huwezi kuwa Yanga alafu ikubali Simba alafu useme wewe wote unakubali. Kuna mmoja ndo.
Bwana umesikia lakini maneno majibu aliyokujibu hapo.
Nimeyazungumza hivyo kuna maana mimi ni binadamu, naweza nikaanguka pale, siwezi kusema mimi sikutaki, mimi sikutaki. Kaja na pikipiki yake kanipakia. Mimi nitasema mimi siendi sababu wewe Simba au wewe Yanga. Ndio maana nimezungumza hivyo na maana yangu.
Kwa hiyo yani wewe kwa sababu umejiangalia wewe mwenyewe.
Ehe.
Kwa mimi naweza nikapata matatizo hapo, watu wa Yanga watu wa Simba wakanibeba.
Wakanibeba Yanga na akanibeba vile. Au pikipiki nini na boda boda na akanibeba vile vile.
Turudi katika mchezo sasa, turudi katika mchezo. Unaonaje mchezo wa tarehe 25 hapo pale Kigoma?
Tunangoja siku hiyo fainali itakapofikia ndio tutajua nini kinachoendelea. Lakini kwa leo siwezi nikaamini kama nini kinachoendelea.
Hujaamini. Wewe hujaamini.
Bado kabisa.
Haujaamini bado.
Ujanja tu wa kelele tu anachoongea.
Bwana ujamaa kashakupa point tayari, kashakupa kombe kama unavyomsikia. Hajiamini, anasubiri hiyo tarehe 25 itakapofika ndo atananili, atajua kama anakufunga, atakubahatisha au vipi.
Ni kweli kwa sababu hawezi kuikataa Simba, hawezi kuikataa Yanga.
Natoka. Sasa unasikiza mbanga za mshikaji wako, aendelee, utamkuta.
Na tuendelee, haina
Wewe kaa hapo usikize mbango kwanza kwa sababu anakutwanga huyu.
narudi wala sio wasiwasi.
Nasema wewe anapoikubali Simba, anapoikubali Yanga, ila kuna timu moja ambayo ndio timu ambayo ataikubali zaidi ya tarehe 25 na naamini ataikubali Simba kwa sababu ataikubali Simba.
Atakubali Simba. Bado una mshono ndugu yangu, yani watu walipopiga pale bado kama kuna kidonda fulani. Na wao wenyewe wanasema kwamba wataka wakapiga pale pale walipopiga mara ya kwanza.
Hapana.
Umejipanga kupazuia pale au
Yaani pale si tumeshafunga. Yaani tumeshapafunga pale kwa sababu hata mechi yenyewe kwetu sisi Simba haikuwa na pressure.
shafunga pale?
Si tuchukua tunaangalia, si hatuangalii kufungwa wala kushinda, si tunaangalia ubingwa au tutachukua vikombe vingapi. Maadamu hili la ligi tayari tumeshalichukua, ina maana si tunafikiria la FA. Kwa hiyo nafikiri mziki ni tarehe 25 Jumapili, mambo yatakuwepo uwanjani dakika 90.
Unahisi maneno ya Manara kusema back to back mara 10 yalikuwa yapo katika kichwa chake au alikuwa anaamini kwamba timu zilizobaki ni dhaifu, kwa hiyo sisi tunaweza tukachukua mara 10 mfululizo?
Nimeamini kutokana na mwenendo wa Simba mpaka sasa hivi jinsi ilivyo, naamini back to back 10 years ipo.
Na wewe pia unaamini kitu kwamba Yanga atakuachia kweli uchukue mara 10 mfululizo?
Naamini ataniachia kwa sababu Simba ilijipanga mpaka kuja kuwa hivyo, ilijipanga. Na Yanga kama Yanga nafikiri kujipanga ndo ni msimu ujao. Kwa hiyo kama ni msimu ujao mpaka ije ijitengeneze, ije imwache Simba kushoto, bado ana safari ndefu.
Bwana jamaa karudi huyu.
Bado ana safari ndefu.
Jamaa huyu amerudi.
Sawa, tunamkaribisha.
Anasemaje huyu? Alikuwa anasema ulivyoondoka hapa, anasema kwamba ana jezi ya Simba ambayo yuko nyumbani. Tarehe 25 anataka akubatize wewe shabiki wa Simba kwa sababu ni unaikubali Simba. Sio unaikubali lakini
Sio kuvaa jezi ya Simba, sio kwamba hii jezi ya Simba ya vazi nilivaa kama nilivaa.
wewe unaweza kuvaa vile vile jezi.
Mimi navaa masaa 24. Sio kwa ajili nimevaa Simba fulana.
Bwana wewe shabiki wa Yanga kweli?
Huyo Yanga, huyo Yanga.
Huyu Yanga kweli? Na wewe unaamini kwamba huyu Yanga?
Naamini ni Yanga.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mi Simba Sports Club.
Wanasema kwamba wanakutalishia jezi. Maneno hayo mimi najua mjumbe uwawi. Mimi kama mjumbe tu. Wanakutalishia jezi na wanakutaka ushabikie Simba kwa siku hiyo tarehe 25. Uko tayari?
Nafikiri kama leo nimevaa, hii tena navaa sikatai.
Utashangilia na Simba tarehe 25.
Kote kote nipo kama nilivyokuambia.
Bwana, unamsikia lakini ndugu yangu anasema hivi tarehe 25 atavaa, yeye ni Yanga, lakini tarehe 25 atavaa jezi ya Simba, wakimpa jezi ya Simba atashangilia.
Asemaje? Basi huyo mamluki huyo.
Wewe mamluki bwana.
Wala sio mamluki, lazima ungeweka mamluki sababu kuna wapinzani hapa nawaona, lakini akishasikia akatoa matangazo kama haya wanateleza. Nakimbia nini?
Kwa hiyo wewe unaweza kuvaa jezi ya Simba vizuri tu.
Anavaa kama nilivyovaa leo.
Bwana, hebu tuhamie hapo kwako. Mmempa nini huyu shabiki wa Yanga mpaka anakubali hivi Simba?
Anatusumbua tu, anasumbua.
Au ndio hivyo mpili kamemtuma aje kuangalia.
Ndivyo hivyo alivyomtuma alivyosema hivyo.
Wewe tarehe 25 unaionaje kabla ya kumvisha jezi huyu jamaa? Tarehe 25 unaionaje?
Mpira ni mpira, hautabiriki. Unaweza ukasema mimi leo nashinda, kumbe haushindi. Mpira dakika 90 na mpira uwanjani, mpira hauchezi maneno. Umenielewa? Mpira unachezwa uwanjani. Na hata mfadhili sio kujua kucheza. Yule mfadhili unayemchukua, anayekudhamini, sio yeye anayocheza. Anayocheza ni mchezaji. Sasa kama mchezaji kacheza nje ya makosa, unapigwa.
Kwa hiyo wewe hauna 100%.
Kuna kauli moja imezungumzwa, tumepata mfadhili sasa hivi tuko vizuri.
Kwa hiyo amesema pale mzee wangu.
Nimeisikia ile kauli. Sasa kupata mfadhili sio kujua kucheza.
Unaweza kupata mfadhili na
Mfadhili yupo na unapigwa. Kama siku ile Samia Suluhu azilikuwepo pale na tumefungwa. Sasa Samia Suluhu anacheza.
nye kwa marais wote mmefungwa.
Nasema hivi, Samia Suluhu anacheza.
Achezi.
Anacheza nani?
Anacheza Nyoni na Kinabwali.
Basi
Kwa hiyo wewe hujaipa 100% tarehe 25.
tarehe 25, tarehe 25 mimi ni bingwa wake na siwezi kukufungwa mara mbili.
Huwezi kufungwa mara mbili.
Hiyo nakataa.
Ila ulishawahi kufungwa mara mbili.
Mara mbili siwezi kufungwa mara mbili tena. Kwa wakati huu nilivyokuwa nao.
Yanga alikufunga mara wakati huu sasa hivi ufungwe mara mbili.
Siwezi kufungwa mara mbili.
Na hiyo umekataa kabisa.
Niwe kataa kabisa. Siwezi kufungwa mara mbili.
Je, ulipata wapi jeuri?
Kaninyima pointi 3. Hata kombe ninyime. Basi ile timu basi sisi tuko sio timu tena.
Bwana, habari yako?
Salama.
Wakati anaongea hivi kama ulikuwa unatikisa kichwa kidogo, unapingana naye, unakubaliana naye?
Huyu mimi mwenyewe Simba. Ni Simba mwenzangu na mimi mwenyewe Simba.
Lakini anasema hajiamini yeye mwenyewe, anasema kwamba mpira dakika 90, yani lolote linaweza likatokea.
Unatakiwa ujiamini kwa sababu ukiangalia ule mpira ulioisha juzi waliotufunga goli moja, zile dakika za mwishoni baada ya kufanya sabu fulani pale, kosa lililofanyika kwa Simba kupanga tu wachezaji bila kuacha wachezaji wale kuja kufanya sabu kumalizia mchezo. Waliopanga wale wachezaji wazuri kuanzia mwanzoni. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho wale wachezaji wazuri wakawa wamechoka. Baada ya kuja kufanya zile sabu, mpira ulibadilika na zile dakika 10 za mwishoni tulikosa magoli mengi sana pale na tuliwashambulia sana pale. Sasa basi tunawaambia hiyo tarehe 25 ikifika, kwa jinsi walivyoshangilia na jinsi walivyofurahia, basi hiyo tarehe 25 watalia Kigoma, kwa sababu huwezi kupigwa mara mbili.
Kwa nini msipigwe mara mbili? Nyewe timu aina gani?
Ukipigwa mara ya kwanza lazima ujifunze huyu kanipiga kwa njia gani. Na ukiangalia ile goli lao moja kwa moja pale, katika ile goli lao ni yule goli beki wetu alifanya mistake ya kumpoteza kipa wetu, kwa sababu kipa wetu alishafuata ule mpira. Beki wetu akawa ameupiga kwenye kifua akambadilisha kipa, lakini kama beki kugusa ule mpira ilikuwa hata sio goli, kwa sababu kipa wetu alikuwa ashafuata ule mpira. Kwa ile goli lao lilikuwa ni goli la bahati mbaya tu, sio goli la kusema hizi ni goli la kutafuta sana, kwa sababu lingeenda direct kipa alikuwa ashalidaka, angeliokoa leo mpira. Kwa hiyo tarehe 25 bana tumejipanga kivingine, na kupigwa mara ya kwanza alafu tena eti turudiane tupigwe inakuwa ni ngumu sana. Lazima ujifunze mbinu nyingine mbadala ili niweze kumpiga na mimi.
Bwana, wewe ni maneno ya shabiki wa Simba Sports Club. Hiki kijiwe mashabiki wa Simba na wa Yanga wapi wengi?
Wa Simba ndo wengi.
Simba wengi. Kwa nini Simba wengi sana?
Ni wengi kutokana na jitihada wanazozionyesha, wanatupa raha.
Kwa ndio maana mkawa wengi sana.
Ndio maana kwa sababu hata tathmini sasa hivi naambua katika nyumba yenye watoto watano basi ujue watatu wanne ni Simba.
Acha bwana.
Kwa hiyo tunajigamba kwa hilo.
Sisi tuko watatu hapa. Yuko kameramani namba 1 wewe hapa, kameramani namba 2 pale anaitwa Side. Ukiwaangalia wale wawili, yupi Simba yupi Yanga?
Mimi naona kwanza wa Simba sio wa kuangalia, kwa sababu kama yeye kameramani mwenyewe anaonekana ni Simba.
Simba Sports.
Huwezi kwenda kukaa jukwaa la Yanga kwa nguo ulioivaa.
Kwa hiyo Side anaonekana moja kwa moja pale ni shabiki wa Simba Sports.
Ni Simba.
Na yule bwana mkubwa kule pembeni
Anaonekana ni Simba tu, kwa sababu anaonekana sura yake ina furaha.
Simba Sports.
Kwa sababu wana Simba wote tuna furaha.
Sura yake la furaha. Bwana kameramani Side umeambiwa ni Simba pamoja na Ade umeambiwa ni Simba Sports. Ila mimi kama mimi nashabikia Tukuyu Stars ya Mbeya bwana. Mimi shabiki wa Tukuyu.
Ni kweli inawezekana wewe mtu wa Mbeya?
Ya, mimi nashabikia Tukuyu. Sio Mbeya, ila nashabikia Tukuyu Stars.
Ni sahihi, ni sahihi kwa sababu nao hao ni kweli Tukuyu Stars likopo ni moto, Pamba la Lizo Mbeya, Mwanza.
Si unajua kipindi kile ilikuwa ni moto sana ile timu. Ya.
Kwa hiyo ni timu ambazo ndio kongwe tunazikumbuka na
Kwa mimi nimejiwekea kabisa mimi bwana ni shabiki wa Tukuyu.
ni sahihi.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Pembeni yangu yuko mzee kidogo ametulia kama yuko mbali kimawazo, lakini tuko na hapa kijiweni.
Habari yako baba?
Ah, mzuri mama.
Kwema kabisa.
Kwema salama.
Kwema, nikutambua kwa majina yako kwanza.
Mimi jina langu Abdalla.
Shabiki wa
Mimi ni Simba pio.
Simba, Simba lia lia kabisa.
Reali kabisa.
Kama walivyobatizwa ndugu zangu hapa.
Kabisa tangu enzi za Sunderland.
Sunderland underline Abijo. Bwana, unaionaje tarehe 25 umetoka kupigwa bao 1-0 na mtani wako Yanga Afrika? Tarehe 25 Kigoma, unaona unaenda kulipiza kisasi na kuchukua ubingwa au unaenda kumwachia ubingwa moja kwa moja?
Kupigwa goli moja kwa na Simba na wale. Kwanza hata viongozi na nani, timu yenyewe nayo inashangaa kufungwa na mtu kama yule anajua mpira. Kama imetoka hajui mpira kabisa.
Hajui mpira tena?
Kwa sababu kama ingekuwa anajua mpira angeshakuwa bingwa, ameshakuwa bingwa mara nne nzima. Unajua sisi tumecheza na watu wengi sana. Timu nyingi sana tumecheza nazo. Na zote tumezifungwa. Kuja kufungwa na mtu kama yule asiyojua mpira, hata sisi tunashangaa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo yani ilikuwa bahati mbaya tu.
Yaani ni bahati mbaya na limechangiwa lile goli kufuatana na viongozi wote wakawaita baada ya kutoka kwenye uchaguzi wao ule, wakawaita wote wakae wawape nguvu ya kuwashangilia. Umeona, na mambo mengine. Kinyume cha hapo, maana pale viongozi wote walikuwepo na wakuu wa nchi wengine walikuwepo kwa niaba ya Yanga kuwashangilia mradi wapate ushindi. Umeona hiyo? Lakini sisi yote haya tumekubali hayo matokeo. Sasa tutaonana huko Kigoma.
Kigoma kuna waka moto huko.
Kigoma kuna kamoto, lazima afe. Hiyo piga yani apenda sipende.
Na ikatokea labda mkamkosa tena kwa mara nyingine.
Hawezi akakosa ndugu yangu. Wewe tapitia tu hapa. Hawezi akakosa kabisa. Simba afanyi kosa mara mbili.
Mimi nitarudi tena hapa.
Wewe rudi tu. Ujinga ni kwenda sio kurudi. Hawezi kutufunga mtu mara mbili kama yule, ana akili gani? Kwanza mpira hajui. Umeona hiyo? Unaona mpira wake wa ujanja ujanja tu wa kunani wa kushikashika kimazingira tu. Unaona? Na ndio wale wanacheza mpira wao kwa mazingira. Hawachezi kimpira kwa sababu hamna timu pale ya kuisumbua Simba.
Lakini shabiki wa Yanga kule alikuwa ananiambia kwamba Simba hawa ukiwapeleka katika viwanja vya kudunda dunda kama Tanganyika kule, wanakuwa wepesi tu, unawapiga 3 4 unavyotaka.
Wewe. Si ndio mpira wao wa mapolini tu. Waache wa nani wapige nani. Sasa huko Kigoma huko ndiko kwenda. Sisi tutaona. Lakini kumfunga Simba mara pili bwana mdogo, mimi nakwambia hivi, itakuwa ndoto ambayo ni kitu cha ajabu. Huu mpira wao ni wa kushikiwa shikiwa tu, mimi nakwambia hivyo. Kwa sababu uangalie Simba alikotoka mpaka anafikia hatua ile, na kishachukua ubingwa mara nne, kishatoa timu zenye akili. Leo anakuja kufungwa na chizi. Uone kitu cha ajabu hiko.
Ambaye ni
Ni Yanga.
kama nakuuliza maswala ya mtego hivi. Ni Yanga kweli?
Mimi bwana nimesema mimi kama mzalendo napenda timu zote za Tanzania.
Mzalendo. Ila sana sana ni Simba.
Akishinda, akicheza Simba nje huko na fly, akicheza Yanga na fly, kwa sababu niko Tanzania.
Na akikutana wenyewe
Kikutana wenyewe
unafurahi vile vile.
na fly.
Ila kuna moja ukifunga unaumia. Bwana, kutoka kijiwe cha mafundi ujenzi, umoja wa mafundi ujenzi hapa Sinza Kijiweni, tumehitimisha hivyo leo. Umesikiza mbanga nyingi sana, umesikiza maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa Simba pamoja na Yanga, lakini vile vile ndani yake walikuwa mashabiki wa Azam na wakitoa baraka kuelekea katika mchezo wa tarehe 25. Ni nani atakuwa nani, ni nani, ni nani yatajulikana tarehe 25 huko Kigoma mwisho wa reli katika dimba la Lake Tanganyika. Ni nani atakuwa mshindi wa gemu hiyo? Ni nani ambaye ataenda kulipa kisasi au ni nani ambaye ataenda kuendeleza ubabe? El Capitano hapa ulikuwa nami, pita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tamna mkemia _TZA ni follow na mimi nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV. Ila usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele uwe mjanja au uwe mtu wa kwanza kupata notification zote au kupata jumbe zote ambazo zinatumwa na Adventure247 TV. Kwa habari zote, vitu vyote ambavyo vinatokea na Adventure247 TV, unaweza kusubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele, lakini vile vile usahau comment pamoja na kushare kwa sababu tunaenda mbali zaidi, habari nyingi sana zaidi zinapatikana hapo. El Capitano hapo maeneo ya Sinza Kijiweni nilikuwa hapa leo, mpaka wakati mwingine, chao.